Mnaniona? Lakini hapa Mwiki nimesikia. Eh? Hapa.
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, Rigathi Gachagua, the former deputy president, ameamua kuhire security, personal security, ambayo pia lazima William Samoei Arap Ruto hataweza kushtuka na kuacha kutumia goons kwa attack Rigathi Gachagua. Na kuna reasons ambazo Rigathi Gachagua ameamua kuhire hawa mercenaries. Ukiangalia vizuri yesterday, wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anaingia pale Kasarani, utakuja kuona ya kwamba hiyo ndo security ya Rigathi Gachagua, ambayo pia anaamini ya kwamba iwapo William Ruto ataanza kumfuatilia ama kutumia goons, then itakuwa ngumu zaidi kumfikia yeye mwenyewe, kwa sababu guys, ukiangalia pale Limuru, wakati ambapo Rigathi Gachagua aliweza kuwa attacked, haingekuwa tu watu residents walikuwa wanajaribu kucover Rigathi Gachagua from being stoned. Kwa sababu ukiangalia walikuwa wanarusha mawe, wanarusha viti, mawe, unaona, hadi kuna security guard wa Rigathi Gachagua mmoja alipigwa risasi kwa kichwa, hadi saizi yako bado hospitalini. Unaona guys, so Rigathi Gachagua after that event, baada ya vurugu ya pale Limuru, utakuja kuona kwamba Rigathi Gachagua akaenda mafichoni na Rigathi Gachagua akaanza kutumia njia ya simu kuweza kucommunicate na watu wa Mount Kenya ama wananchi wakati ambapo events zitakuwa zinafanyika, kwa sababu aliona ya kwamba serikali kuna uwezekano ya kutaka kummaliza. Na unajua Rigathi Gachagua aliweza kunyang'anywa security ambayo ilikuwa imebakia wakingojea kesi yake iweze kuanza kusikizwa Januari. Unaona guys, sijui kama tunapatana. Sijui kama tunapatana watu wangu. So in this video tunataka tuangalie why is it that Rigathi Gachagua ameamua kuhire hawa hii security personally. Why? Kitu ya kwanza guys, hebu sikiza hii video from a senator of Kiambu County. Hebu sikiza.
Kuna mpango ya serikali ya kuleta vita na vurugu katika eneo la Mount Kenya. Na hii vurugu na hii vita walikuwa wamepanga hapo awali. Wakaanza kuleta peace caravans ama mugithi ya waimbaji wakisema tunakuja kuleta peace, tunakuja kuleta thayo. Lakini walipofika Mount Kenya wakapata thayo ni mingi, peace ni mingi kuliko hata ile wanaleta. Sasa serikali ikaona hapo tulikosea, hatungeleta thayo kwanza ama hatungeleta peace kwanza kabla hatujaleta furugu. Ndio wamerudi nyuma kidogo, wakatoa zile caravan za kuleta amani, wakaanza kuleta vurugu. Na ndio maana uliona vurugu ilifanyika pale Limuru katika mazishi ya kijana mmoja, sababu polisi hawakuweko, wenye walikuwa wamevaa nguo za raia. Vijana wenye waliletwa walikuwa wamelipwa basi ama manisani 8 kutoka eneo tofauti tofauti. Hao walikuja kuleta vurugu. Ndio wakileta hiyo vurugu, ndio sisi kama viongozi na sisi tuseme tukienda mahali kama hapo tutakuwa na vijana wetu. Kiongozi mwingine atakuwa na vijana wake, mwingine vijana wake. Ndio tukikutana pale tupigane, tuuane, tuumizane, ndio vita ilipuke katika eneo la Mount Kenya. Lakini tumejanjaruka, tumejua hivyo ndio wanataka, na ndio tukasema sisi hatutapiganisha watu wetu, sisi hatutaleta vita. Na ndio tukaambia Rigathi Gachagua retreat kidogo, ndio tupange, tukuje na tactic nyingine. Tukasema kila mazishi, kila harusi, kila mkutano ambako tunaenda lazima tupatiane salamu ya Rigathi Gachagua. Na wale wataweza tunampigia simu, anasalamia raia kupitia njia ya simu. Sasa hiyo njia ya simu hakutakuwa na vurugu, watu watasikiza Rigathi Gachagua sababu wanamfahamu, sio lazima wamuone hapa, wanafahamu yeye ni nani.
So hakutakuwa, unless saa serikali itakuwa ikitunyang'anya simu, itakuwa ikitunyang'anya microphone, na pia tutaenda pia ma TV wanamuona yeye mwenyewe Rigathi Gachagua ndio huyu anawaongelesha.
Na niguo apeana rambirambi citũ rĩu ciake.
MCA mathekere atia andũ a Kĩang'ũrũka mũrĩega mũrĩ andũ a Inooro. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Ngeithia icia rĩera-inĩ mũrĩ o kũrĩa mũrĩ. Ngwenda kuoya mweke ũyũ kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya.
Nangoja kukusikiza.
Mũrĩega rũrĩrĩ no mwĩyũmĩrĩirie ona mwahatĩrĩrio ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩtu wa kairĩtu nĩmũcokerie ngatho nĩ mahoya manyu na ndĩmwĩre mwĩyũmie na mwĩnyitie.
Wewe wĩ igũrũ.
Andũ a Nyaikuru mũrĩega, andũ a nyũmba itũ mũrĩega, mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie ona maũndũ maritũha.
Unaona guys, so Rigathi Gachagua ilifika mahali akaanza kutumia simu kucommunicate na residents ama followers wake, kwa sababu kuna tofauti ya followers na supporters. William Ruto ako na supporters na Rigathi Gachagua ako na followers, kwa sababu ukiangalia vizuri hiyo umati Rigathi Gachagua hajakuwa hapo, lakini walikuwa na respond wakati Rigathi Gachagua alikuwa anaongea kwa phone. Kwa hivyo guys, kabla tuendelee, kabla nikuonyeshe why is it that Rigathi Gachagua ameamua kutaka kutumia hiyo security in that design. First of all, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, I have been telling you that without you hii channel haiwezi fika anywhere. So lazima uwe pale ndiposa hii channel iweze kusonga, iweze kupiga hatua. Unaona watu wangu? Kwa hivyo umekuwa ukinisupport fully. Unaona? Bila kuchoka. Kwa hivyo Mungu pia aendelee kukusupport. Mungu pia aendelee kukuwekea mkono kwa kazi yako ambayo unajaribu kufanya watu wangu. Unaona watu wangu, ili uweze kusaidika. So kufikia hapa, if you want me to know that tunaendelea kucommunicate, make sure una like video ili kuonyesha kwamba umenisupport ama unazidi kunisupport zaidi, jinsi ambavyo mimi naelewa kwamba wewe unaendelea kusupport hii channel kabisa. Unaona watu wangu. Kwa hivyo guys, point number 1, Rigathi Gachagua wants people from Mount Kenya to sympathize with him. Unaona? Kwa sababu guys, saizi William Ruto akianza kutumia tena goons, unajua kitu ya kwanza hizo faces za security ya Rigathi Gachagua wameshajulikana. Kesho utakuja kuona kwamba serikali itaanza kufuata hao majamaa wakitaka kuwafanyia abduction, ili yeyote ambaye atakuwa anakuwa hired na Rigathi Gachagua ili kumwekea security, watakuwa wanaogopa kuingia pale, kwa sababu hao wakifanyiwa abduction ama wakianza kuwa humiliated, then utakuja kuona wengine wanaogopa. Unaona watu wangu? So by doing that utakuja kuona kwamba watu wataanza kuhurumia Rigathi Gachagua wakati ambapo serikali itakuwa inaendelea kumwattack, kwa sababu hiyo ni personal security. Unaona watu wangu, hiyo ni personal security. Unaona guys, sijui kama tunapatana hapo. Number 2, Rigathi Gachagua anataka kuonyesha kwamba hii serikali ni serikali ya kubul, kwa sababu wakati wataanza kumwattack then automatic utakuja kuona akisema kwamba so unaona mimi niko na security yangu personal, but tena sina security ya serikali, then wameanza kunifuatilia. So Wakenya wanataka kitu kama hiyo, ndo wanaendanga wanaiprotect ama wanaendelea kufuatilia ama wanamsupport ama wanamfollow. Unaona watu wangu? So William Ruto atakuwa anaonekana kama ana bull Rigathi Gachagua, and by doing that in 2027 watu watakuwa Wanasema kwamba huyu William Ruto amekuwa rais lakini hajakuwa akifanya mambo ambayo yanafaa. Amekuwa akihumiliate Rigathi Gachagua. Baada ya kumimpeach, baada amekuwa akimfuatilia kutaka kumaliza, anamnyang'anya security, na bado Rigathi Gachagua akihire security yake, bado William Ruto anaifuatilia, anataka imalize ili aweze kumaliza Rigathi Gachagua. Unaona? So kwa Wakenya wanataka kitu kama hiyo. Unaona watu wangu? Sio kupiga kifua venye William Ruto anapiga kifua. Unaona? So hiyo ndio tactic ya Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua, for me, haifai Rigathi Gachagua aendelee kwenda mafichoni. Kwa sababu hiyo itakuwa big win to William Samoei Arap Ruto wakati Rigathi Gachagua anaenda mafichoni. Kwa sababu tangia aweze kuwa attacked pale Limuru, utakuja kuona ya kwamba amekuwa mafichoni na amekuwa akicommunicate tu kwa njia ya rununu kuongelesha mafans ama followers wake. Unaona watu wangu? So Rigathi Gachagua hiyo ndio tactic amekuwa nayo. But I don't know kama Rigathi Gachagua anaenda kuchange hiyo. Kwa sababu kama hata change, then hiyo ni one way ya kuonyesha kwamba ameogopa, coward. Unaona watu wangu? So William Ruto atachukulia hapo hivyo advantage na itakuwa rahisi kwa William Ruto, itakuwa very very easy kwa William Ruto kuweza kudefeat Rigathi Gachagua. And now people from Mount Kenya wanataka kudefeat William Ruto in 2027. Wa make sure tu jamaa anaenda home. Unaona watu wangu? So mambo yako hivyo, mambo yalichemka hivyo. Kwa hivyo guys, usisahau kulike video, usisahau kujiunga na hii channel ya Raipenda Evans Online TV, kwa sababu hii ndio channel yako. Tunajaribu kukucollectia kila kitu ambacho kinajaribu kufanyika. Kwa hivyo niko narejea na video ya Rigathi Gachagua akiwa pale Kasarani akijaribu kumuonya William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo kuwa tuned, usiondoke pale, make sure una subscribe kama ni mara yako ya kwanza ili tuweze kupata updates kwa hii channel kila mtu. Unaona watu wangu? Kwa hivyo ni Raipenda Evans, kwa tuna siku njema hadi wakati mwingine. Bye bye.